Wako imeishia hapo. Ndio wewe, as far as you can see you get it.
Yes.
Kadiri unavyoona ndivyo unavyopata.
Yes.
Ukiona kwamba nimeshindwa, mimi ni mshindi, mimi ni mtu wa kushinda, utakuwa mshindi.
Yes. Yes.
Ukiwaza great, ukiwaza makubwa utakuwa mkubwa.
Yes. Yes.
Sasa unachagua nini katika siku yetu ya kwenda kwa imani? Unachagua kuwaza kidogo kwamba wewe unajiona wewe ni bega omba omba.
Hapana.
Biblia inaonyesha there's evidence. Watu walikuwa hawana kazi wale, na hizi sio kusoma.
Yes.
Hatukatazi watu watufundishe watoto wetu wasisome. Ndio wasome, lakini kuna ukweli zaidi hapo.
Yes. Yes.
Hata kama umeshindwa kusoma, ipo siri. Kama utakaa mtu wa imani utafanya kitu.
Yes. Yes.
Elimu sio sababu. Ukisoma makina Petro alikuwa ni mavuvi ya samaki, lakini alifanya, wanasema yeye alopindua nchi.
Yes. Yes.
Upside down, chini juu akapindua.
Yes. Yes.
Watu waliosikia, habari zao zilivuma, wafalme walitetemeka, mpaka watu wakasema ndipo ndipo.
Yes. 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 Hallelujah.
Yesu anaweza. Elimu isikukatishe tamaa, hata kama una degree, una degree ya Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Wewe sio wa kawaida, wewe ni Mungu. Don't give up, usikate tamaa.
Yes. Yes.
Hata kama umepata wakati wa kusoma, soma, lakini usiishie hapo.
Yes.
Kama muda wa kusoma upo, soma, lakini kama umeshindwa hapo hapo, anzia hapo hapo, simama kwa miguu yako.
Yes. Yes.
Hubiri Injili, hubiri Injili kwa kila kitu. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Oh, roho safi. Don't give up.
Yes.
Kuna tumaini.
Yes.
Na Mungu hachukui vitu vikubwa vikubwa vile wanasema na hekima sijui nini.
Yes.
Mungu anachukua vitu vidogo vidogo ili avidhalilishe vingine.
Yes. Yes.
Ndio siri ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Our ways of faith.
Yes.
Our faith ya lifestyle.
Yes.
Protection. Unaogopa nini? Kuna watu wanaogopa protection. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata tupate wokovu uliotaka kufunuliwa wakati wa mwisho. Soma Petro pale.
Yes.
Tunalindwa na nguvu Hakuna haja ya kutayari.
Za Mungu. Yes.
Usianze kubabaika. Lakini problem naiona inarudia ni kwamba najisikia hapo kwamba watu hawaoni.
No.
Analala hivi, tunaanzisha vitu mpaka unaviona hivi.
Yes.
Lakini sio hivyo.
Yes.
Imani ianze kwanza.
Yes.
Kwanza imani na vitu visindike.
Yes.
Kwa kuna protection.
Yes.
Ukisoma Wakolosai 3:3 pale, hebu tusome Wakolosai 3:3.
Tasoma Wakolosai 3:3.
Amen.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hii watu wengine wanaiogopa.
Amen. Mm.
Yaani wewe ulishakufa. Wakati Yesu anakufa kule na ulikuwa ndani.
Yes.
Watu wanaogopa utakufaje tena?
Amen.
Umekufa, imani yako imetikika.
Yes.
Ulikuwepo na Kristo na umefichwa kwa Kristo.
Yes. Yes.
Na Kristo amefufuka.
Yes.
Umo ndani yake.
Yes.
Umo ndani ya nani?
Ya Kristo.
Protection.
Yes. Mm.
Sasa watu hawaoni.
Yes.
Na hiyo naambia sio imani.
Yes.
Ukizungusha kwa damu ya Yesu ukawa na uhakika damu ya Yesu inafanya kazi.
Yes.
Ukijimwagia damu ya Yesu, ukamwagia nyumba yako damu ya Yesu, damu inanena mema kuliko ile ya Abeli.
Yes.
Damu inafanya kazi.
Yes.
Biblia inasema ukisoma katika Ufunuo, Biblia inasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na washuhuda wao ambao hakupenda dunia mpaka kufa.
Kondoo. Yeah. Yes.
Kwa shuhuda wa neno, kwa shuhuda wa damu wakashinda.
Neno. Yes. Yes.
Ushuhuda.
Yes.
Maneno ni hapo hapo kusoma Waebrania 11. Waebrania 11 hapo. Waebrania 11:23.
Yes.
Ni maneno.
Yes.
Maneno. Maneno ndio siri ya imani.
Yes.
Ukisoma tusome Warumi pale niwape siri. Hiyo ndio misingi ya kila sehemu. Misingi ya kila sehemu inapita katika tusome Warumi. Warumi 10. Warumi 10. Warumi 10. Warumi 10. 9. Umepata eh? 9 mpaka 10.
Tasoma Warumi 10:9-10. Kwa sababu mkimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani inaanza moyoni.
Yes.
Neno umetafakari, umetafakari, imeingia moyoni.
Yes.
Sawa, una uhakika.
Yes.
Hapo umepata nini? Haki moyoni.
Yes.
Haki. Na hapo ishia hapo kusema mimi naamini tu Bwana. Wewe umeokoka, mimi naamini moyoni, tuseme hujapata wokovu.
Yes. Yes.
Mpaka ukiri. Sasa ukikiri ndio unapata chochote kile kinakusumbua kama ni uponyaji.
Yes. Wokovu. Yes.
Unaamini neno la uponyaji moyoni, afu unalikiri.
Yes. Yes.
Lolote eneo yoyote, hiyo ndio formula.
Yes.
Amini moyoni, kiri kwa kinywa.
Kwa kinywa.
Na kusoma Ibrania 11 hapo mstari wa 24 anasema ukishaamini moyoni unatamka.
Yes. Yes.
Sasa problem ambayo inaonekana hapa, watu wanatamka maneno wanachanganya.
Yes.
Biblia inasema chemchem moja haiwezi kutoa matamu na chumvi.
Yes.
Sasa unatoa chumvi tamu, chumvi tamu, chumvi tamu.
Yes. Yes.
Una confuse malaika.
Yes.
Malaika anaenda kuexecute uponyaji wako, unaanza kufuta maneno.
Yes. Yes.
Unafuta, ukiuliza changamoto kikija kudalili, unafuta maneno.
Yeah. Yes.
Unaanza upya.
Yes.
Siri ndo hiyo. Amini, sema.
Amen.
Tafuta ile yoyote inayokusumbua.
Yes.
Pata neno la Mungu, liamini, litafakari lile neno.
Yes.
Ukishaitafakari litamke, linakuwa.
Yes. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio siri.
Yes.
Na siri nyingine zaidi ni kunena kwa lugha.
Yes.
Ukishaombea nena kwa lugha.
Yes.
Lakini sasa lazima uanze kwa lugha ndio uje kwa understanding, kwa ufahamu.
Yeah. Yes.
Unaanza kwa lugha unakuja kwa ufahamu.
Yes. Yes.
Kwa lugha kwa ufahamu.
Mm.
Watu wanakosea, wanaanza kwa ufahamu wanakuja kwa lugha.
Yeah.
Na ukianza kwa lugha unakuongoza vizuri kwenda kwenye ufahamu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio siri.
Yeah.
Wokovu huwezi ukaupata kwa kunyamaza. Mimi najua mwenyewe, wewe umeokoka najua mwenyewe.
Yes.
Au Mungu anajua.
Yeah.
Kiri kwa ulimi.
Yes.
Mimi nimeokoka.
Yes.
Watu wengine wanaogopa nikisema nimeokoka watakuja kunijaribu. Hata ukijaribu kwani ndani yako kuna nini?
Kuna Kristo ndani.
Sasa kuna Kristo unaogopa nini? Nikutaja jamaa mmoja anasema, wewe bwana unajitapatapa sana ndio maana watu wanakujaribu.
Mm.
Kwani sasa si kuna ushindi hata kama wanajaribu.
Yes. Yes.
Kwamba nimeenda kinyume na neno la Mungu. Lakini hata ukijaribu sio utamkuta Kristo.
Yes.
Kwanza ni shetani mpaka eti uji compromise. Hakuna compromise kwa shetani.
Yes.
Watu wengine wana compromise na shetani.
Yes.
Wana bargain kwenye vita. Ah, sasa hii vita imekuwa kali sana. Sasa mlipunguze basi.
Yes.
Shetani atakuja, lakini tuna ushindi.
Yes.
Kwa sababu aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliyopo katika ulimwengu.
Yes. Yes.
Ni mkuu.
Mm.
Anamzidi yule aliyopo katika ulimwengu.
Yes.
Hamna haja kutayari.
Yes.
Unategea hofu kwa sababu imani haipo. Ndio maana nakwambia test moja.
Yes.
Hata kama umefikia level ile unafikia mimi ya kwenda kwa daktari, lakini lazima utaihisi imani. Utakuwa na uhakika.
Yes.
Ukiona una mashaka unywe dawa.
Yes.
Usiache, utakufa kwa sababu huna imani.
Yeah.
Imani ikiwa una mashaka ujue kwamba huna imani.
Yes. Yes.
Ukisoma kwenye Biblia alipokuwa anatembea, walipovuka wale wanafunzi wa Yesu, waliona anakuja na miguu juu ya maji.
Yes.
Wakaanza kupiga kelele, wakadhani mzimu.
Mm.
Akamwambia msihofu, ni mimi.
Yeah.
Petro akaanza kuja na akamwambia ni kama ni wewe njoo.
Yeah.
Akamwambia njoo.
Yeah.
Akaanza kutembea juu ya maji. Lakini alipoona wave, alipoona mawimbi, upepo, akaanza kusikia shaka.
Mm. Yes. Yeah.
Shaka. Kama una shaka bado imani haijaiva.
Yeah.
Utaibadilisha maji kwa kuziendelea kwa neno la Mungu na kutamka.
Yeah.
Hata kama ulikuwa uamini, ulikuwa na mashaka, unapotamka unapata ujasiri.
Yeah. Yes.
Unapata ujasiri. Ndio maana nikikaa hivi nasikia napoenda kutafakari, nasikia kumbe hichi kitu nakiweza.
Yeah.
Kumbe hichi kitu nakiweza.
Yes.
Unasikia ujasiri, I cannot be shy.
Yes.
Mimi sitaogopa ugonjwa.
Yes. Yes.
Sitaogopa ukimwi. I feel inside me.
Yes. Yes.
I cannot be sick. I cannot be poor.
Yes.
I feel inside me.
Yes. Yes.
Kwa sababu imani imeumbika. Kwa hiyo unapoona una mashaka, ujue imani bado ina mashaka.
Yes. Yes.
Tengeneza imani yako.
Yes.
Usifanye kitu mpaka imani iwe imara. Kwa sababu utakuwa ni mpiganaji ambaye hataweza kufanikiwa.
Yeah. Yes.
Lakini ukishakaa na neno, ujasiri ukaumbika, utausikia ndani yako, utaona hakika.
Yes.
Hata ukilala unacheka tu. Mimi kuna wakati siku moja anakuja moja kwenye ndoto anajitisha.
Yes.
Wewe ushinda kwa mimi nikacheka, mbona unajua leo ndani yangu.
Yes.
Kwenye ndoto nikaona si wembe zinakuja kuja, nikitembea katika chini zile wembe zikayeyuka.
Yes. Yes.
Ni imani.
Yes.
Hata ukiwa kwenye ndoto unaona imani yako iko wapi.
Yes. Mm.
Imani.
Yes.
Our lifestyle.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wow.
Some Malaki. Malaki 3:10. Anzia 8 hapo mpaka 10.
Malaki 3:8 tasoma. Je, mwanadamu utamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema kila kitu ni kwa, kila kitu ni kwa.
Imani. Imani.
Hatufundishi watu walaani watu walaaniwe. Lakini neno linasema, unajua tuongee ni neno. Sasa imani ni neno. Unapotoa sadaka zaka, toa kwa imani.
Yes.
Ili iwe na effect.
Yes.
Toa kwa zaka, toa kwa imani.
Imani.
Usinyime zaka. Zaka watu wengine hawatoi zaka. Si ni makosa. Zaka lazima utoe. Uwe mwaminifu kwenye zaka. Hapo ndo siri ya mafanikio katika mambo ya kiuchumi. Tumesema imani ya lifestyle. Imani yetu ni tendo kila siku. Toa zaka kwa imani. Ukiamini Mungu amesema mnijaribu. Muone kama sijawapa, mshinde pa kuweka. Sasa kwa nini unashinda, unakosa pa kuweka? Kwa nini una pa kuweka? Kwa nini? Hujamjaribu Mungu. Toa kwa imani.
Yes.
Toa kwa imani, kuwa mwaminifu.
Amen.
Kuwa mwaminifu kwa Bwana.
Amen.
Na utaona Mungu ana. Ukisoma pale Mathayo 6. Mathayo, ngoja niangalie. Hapo. Toa kwa imani, sawa?
Amen.
Toa kwa imani. Ukiamini unamchokoza nani?
Mungu.
Unamjaribu. Sasa tumesema Mungu sio mwaminifu. Na kwa nini unatoa wewe upokee? Kwa nini? Kuna vitu vinamisi hapo. Na kitu kimoja ambalo leo tunajifunza ni kwamba utoe kwa imani. Huna uhakika. Unatoa unaona unampa mchungaji wako. Unampa Mungu. Sio mchungaji huyu.
Amen.
Sasa unaona mchungaji, Mungu unampa mchungaji bwana. Sasa utampa nani? Huyu ni mwakilishi wa Mungu. Mbona unampa Mungu? Fanya kwa imani. Kuwa mwaminifu. Ukipata 1000 toa 100.
Amen.
Hata mtu anasema hii sasa 1000 hii 1000 hii. Toa 100.
Yes.
Toa kwa imani. Tunakwenda kwa imani. Biblia inasema tunakwenda kwa imani si kwa kuona.
Yes.
Biblia inasema tunakwenda kwa imani si kwa kuona.
Amen.
Amini kwamba Mungu atafungua milango na vitu vitajaa mpaka nikose pa kuweka.
Yes. Yes.
Sasa unaona vitu havipo.
Yes.
Hauoni sasa nitaweka wapi?
Amen.
Tafuta pa kuweka. Vijae mpaka vikose vya kuweka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Mathayo 6:30 33. Ufalme.
Yes.
Lazima uinvest katika gospel.
Amen.
Nilikuwa nakutana na mentor wangu mmoja, lakini anasema lazima una special message.
Mm.
Lakini nimesoma kwenye Mathayo 28 pale.
Amen.
Kisha anasema mwendeni ulimwengu wote mkawafundishe yote niliyowaamuru.
Mm. Yes.
Not one message.
Yes.
So message moja. Kuna wengine wanahubiri wamekuwa kila mtu ana mambo yake.
Yes.
Mungu ni mpana mno. Kuna wengine wanaongea juu ya imani, Wengine wanaongea juu ya wokovu, ndio, lakini sio mbaya, lakini tumeshapewa.
Yes.
Kama hakuna hujapewa assignment special, nenda kwenye neno.
Yes. Yes.
Na Mungu akishakupa akiona umecomply, umeendana na neno lake lote, anakupa kitu kingine.
Yes. Yes.
Watu wanataka kuingia sauti ya Mungu wakati hata ile neno halisikii.
Yes.
Hata kitu Mungu nipe sauti, nipe sauti, wakati iliyoandikwa hayafanyi kazi.
Yes.
Mungu ataanzia wapi?
Hakuna.
Anzia hapo hapo kwenye neno.
Yes.
Utumishi unatumika anza kwenye gospel.
Yes.
Biblia inasema enendeni ulimwenguni.
Yes.
Lazima uinvest katika gospel.
Yes.
Gospel ndio kila kitu.
Yes.
Yesu hakujenga mashule wala mahospitali.
Yes.
Si alikuwepo, wala alikuwa anashindwa, yeye ni Mungu.
Yes.
Lakini alileta gospel, habari njema. Hiyo lazima uinvest. Unafanya watu wengine wanafanya kazi hadhani tunasoma, tunasoma, tunakuwa tunafanya kazi tunakufa. Hiyo sio story. Story ni hubiri injili. Sio tu unasoma umekuwa afu unakaa hubiri injili. Una maana yake nini? Tuwakomboe watu. Tumesema kusoma Wafunuo 5:10. Anasema sisi ni wafalme na makuhani.
Yes.
Kwa lazima uende.
Yes.
Kuhani anawatoa kwa shetani, analeta kwa Mungu.
Yes.
Mfalme anatawala kwa neno. Neno lako tamka juu ya maisha yako.
Yes. Yes.
Tawala kwa neno. Neno la mfalme lazima litiwe.
Yes.
Neno la mfalme nimesema usipotii utapata shida.
Yes.
Kwa ukiamuru kwa jina la Yesu mtu asipotii, na maana ghadhabu ya Mungu inakuja juu yako.
Yes.
Na Mungu anawatii watumishi wake.
Yes.
Tunatamka neno, Mungu analisikiliza neno lako. Na wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufalme wa Mungu kwanza.
Amen. Yes.
Ufalme wa Mungu, tunapoongea juu ya zaka ni ufalme wa Mungu ule.
Amen.
Injili lazima ihubiriwe. Biblia inasema watahubirije wasipopelekwa?
Yes.
Watapelekwaje pasipo na mhubiri?
Yes.
Lazima tupeleke injili.
Yes.
Lazima tuitunze nyumba ya Mungu.
Yes.
Lakini wewe utunzi nyumba ya Mungu unategemea Mungu akutunze. Ataanzia wapi? That's a mistake. Sio first hiyo.
Yes.
Lazima uitunze nyumba ya Mungu.
Amen.
Invest. Uwe mwaminifu katika zaka na dhabihu. Toa dhabihu. Biblia inasema msije nyumbani kwa Bwana mikono mitupu.
Amen.
Msije nyumbani kwa Bwana mikono mitupu.
Amen.
Njoo na sadaka yako.
Amen.
Hiyo ni imani.
Amen.
Utasema oh, sasa hawa wanataka vitu. Soma habari ya Yesu.
Amen.
Kila watu walimtumikia. Ukisoma pale ni Yohana 8. Yohana ni Yohana. Ngoja niangalie. Sio. Lakini ukisoma kwenye Biblia anasema kwamba wanawake walimhudumia kwa mali zao. Wanawake gani? Walitoa mapepo 7, kina Maria Magdalena.
Yeah. Oh, yeah.
Walimhudumia Yesu kwa mali zao. Kama Yesu alikuwa Mungu singekataa sadaka.
Yes.
Sasa wakikwambia sadaka unaona tu materialist. Yesu alihudumiwa na wale wanawake, kawatoa mapepo.
Yes.
Biblia inasema mkitoa mkiwapa vya rohoni, wapeni vya mwilini. Ndio Biblia inaposema ni imani.
Yes.
Yesu alitumikiwa na wale wanawake, kina Maria Magdalena.
Yes. Yes.
Aliwatoa mapepo 7.
Yes.
Walimtumikia kwa vitu vyao.
Yes.
Sasa wewe unakaa uinvest katika gospel. Unainvest tumbo lako na watoto wako, ni makosa. Biblia inasema usiangalie tumbo lako, angalia wengine. Kama Kristo angeangalia utukufu wake mbinguni, tungekuwa tunaona wapi? Kama ingesema mimi niko mbinguni hapo, mimi na shida gani? Acha wafe tu wao. Yesu alikufa. Petro kina Paulo wanapigwa mawe.
Yes.
Wanapigwa mawe kwa sababu gani? Walitaka kuwapelekea injili. Waliinvest katika injili.
Yes.
Walitaka kuwaokoa watu wengine.
Yes.
Usikae, hiyo sio injili, sio imani. Kukaa na imani kabisa, nimeokoka, natosha na familia yangu, watoto wangu wote wameokoka na mimi nimeokoka, inatosha. Hiyo sio imani.
Mm.
Hiyo sio imani. Fikiria na wengine ambao hawajafikia habari njema kama yako. Wafikishie ile habari. Ni imani kabisa. Ni imani kabisa. Usifikiri tu juu ya wewe mwenyewe. Hiyo ndio upendo.
Amen.
Ndio upendo. Yesu alipenda.
Yes.
Alipenda dunia, ulimwengu.
Yes.
Alikuwa na kila kitu. Lakini alidharau aibu.
Yes.
Akichuchumilia yale yale mbele ya ulimwengu.
Amen.
Bila shame, kuvuliwa nguo, kupigwa mijeledi, kuteswa, kudhalilishwa, kutemewa mate, aliona ni kawaida. Mpaka watu inawa confuse, inawachanganya, wanasema sasa huyu Mungu gani anapigwa mijeledi? Na alipokufa nani alikuwa anatawala duniani? Watu wanaoji, nimekutana nilipohubiri injili nakutana challenge kama hizi. Kama alikuwa Mungu, kwa nini sasa alizaliwa?
Yes.
Alizalilishwa? Kama kweli alikuwa Mungu. Ili kukuokoa wewe ni upendo. Alikuwa mwana wa Mungu, alikufa ili kuokoa.
Amen.
Ni upendo. Alikuwa na kila kitu, anafanana na Mungu, hana tofauti. Ndio maana ukisoma pale Mwanzo anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alikuwepo kule. Lakini akaona hapana, nitakwenda kuokoa. Sasa wewe unaona ni mimi na familia tu.
Wa shule niwasomeshe, niwapeleke shule, wale wakizeeka na mimi nife, nipate mafao nife. Hiyo sio injili.
Amen.
Injili invest katika gospel, invest katika ufalme wa Mungu.
Yes.
Na hiyo kazi unayotoa, hiyo zaka inatumika kujenga ufalme wa Mungu. Na ile siku ya mwisho utapata zawadi. Biblia inasema tusipozimia roho tutapata thawabu.
Amen. Yes.
Don't give up.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Biblia inasema kitu kingine katika masuala ya breakthrough katika finance ni zaka, dhabihu na kuwapa watu vitu.
Yes.
Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, vya kushindiliwa, kusukwasukwa mpaka kumwagika. Kwa hiyo unapokuwa mchoyo nadhani vinapungua. Biblia ukisoma Methali, unapoona unatoa tu vinapungua, hiyo sio imani.
Yes.
Unapovitoa ndio vinaongezeka.
Yes.
Lakini unapoona vitapungua nikitoa nikimpa huyu itapungua, ndio unakosea.
Yes.
Unapotoa ndio vinaongezeka. Hiyo ni principle ya kiimani. Ndio kanuni. Usione kwamba wewe unakuwa mchoyo. Biblia inasema, nimesoma hapo, Biblia inasema wale wachoyo wanamdharau Mungu.
Yes.
Mchoyo anamdharau Mungu. Mungu anataka akuongeze, lakini utaongezeke ni kwa imani. Ni mambo mengi, siwezi nikachukua siku moja kuelezea juu ya imani. Biblia kinasema ni kila kitu kinakwenda kwa imani.
Yes.
Tunaokolewa kwa imani. Hatuendi hivi hivi, tumesoma Warumi 10:9 hapo. Ni kwa imani. Unaamini moyoni, unakiri kwa kinywa kwamba Yesu alikufa kufufuka siku ya tatu, na unamkiri kwa kinywa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapokea wokovu. Kwa kila kitu kinakwenda kwa imani. Kwa imani ni silaha nzuri sana ambayo inazima mishale yenye moto ya yule mwovu.
Amen. Amen.
Kwa chukua imani, jifunze imani, tetea neno la Mungu ndani ya moyo wako na utaona mabadiliko.
Amen. Amen.
Hakuna mipaka, hakuna mipaka katika imani, hakuna mipaka katika migani.
Amen.
Utakwenda kadiri ya imani yako. Ndio maana ukisoma katika Biblia Yesu akawaambia, umepokea, pokea kwa ajili ya imani, kwa kadiri ya imani yako. Aliwapa kwa kadiri ya imani yao. Ukisoma yule mwanamke alikuwa anatoka damu juu ya miaka 12, alijisemea moyoni, je, nitakaposhika vazi la pindo lake, hapo hapo nitapokea uponyaji wake. Na kweli alijisemea vile vile, akaenda akagusa. Lazima uwe, tumesema badilisha mindset, ufahamu wetu. Ukisoma Warumi 12:2 inasema kwamba ufahamu ubadilike.